Linda Kemboi alilelewa katika familia ya wafugaji na hapo ndipo azma yake ya kuwa daktari wa mifugo ilipoanzia. Linda ameajiriwa na chama cha ushirika cha Langas katika kijiji cha Poror, Eldama Ravine huko Baringo, na ndiye anayetupambia Mwanamke Bomba kwa wiki hii.
Kwa majina naitwa Linda Chepkoech Kemboi, niko na miaka 27. Mimi ni daktari wa mifugo na pia mimi ni mwalimu wa wakulima wa dairy. Tangu nilizaliwe mi tulilelewa na mifugo nyumbani. That thing imekuwa tu kwangu tangu nikiwa mdogo. So because nyumbani lazima ukuwe unapeleka malishoni. Nilianza kazi ya kutibu after kumaliza university. Ilikuwa Kisii University main campus. Nilisomea udaktari wa ng'ombe na maneno ya chakula kwa mifugo. Nilianza 2018 na sikuenda kutibu after kumaliza shule. Tena nikauza duka la kuuza dawa ya mifugo ndio nijue juu kuna aina mingi ya dawa. So nilifanya for one year. Kulikuwa na tangazo la kazi huko union ya cooperative yetu inaitwa Bamscos. Nika apply kazi, tulikuwa wengi, nikafanya interview. Then I was lucky enough tukapikiwa, tukawekwa cooperative inaitwa Langas Cooperative Society. That is 2021. Since then nimekuwa extension officer huko na nikaingia maneno ya juu mimi na deal na wakulima wa dairy, nikaanza kazi ya kutibu kuanzia 2021.
Unafaa kumix thoroughly mpaka kabisa imix kila mahali.
Maneno ya kufunza wakulima, kazi huanza saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, lakini kazi ya kufunza inakuanga wewe mwenyewe ndio unajipea program, unapanga venye utafanya kazi. So most of the time naweza panga kama niko na wakulima wa kuwakutanisha wakuwe mahali pamoja wafunze, labda ni mara moja kwa wiki ama mara mbili. Hiyo ingine nikienda kutibu na maliza maneno ya farm visit, unaenda kazi yote, unaenda kuambia mkulima una correct here kwa shamba. Wateja wangu ni si mahali moja all over, sababu kazi hujituma. Ukifanya kazi mzuri mtu atakuita hata kama ni mbali, unaenda kumsaidia. Nyumbani kwetu wanaona tu, wanafurahia kazi yangu sababu hata hao wenyewe hata wananiita mimi nashughulikia mifugo nyumbani. Kenye inanifanya nifanye kazi kwa roho moja ni ile upendo kwa wanyama. Naona mnyama, mkulima kupoteza mnyama na mimi niko naona amepoteza vitu mingi, labda hapo ni mahali anategemea as a source of income apate mapato kwa siku kama kuuza maziwa. Napanga kujiendelesha, at least ni kuwe na hata mali kama agrovet, at least nipate income pia, juu niko na majukumu mengine nafaa kama mtoto na pia nyumbani. Changamoto katika hii kazi ni ile wamama tumechukuliwa kama hii kazi hatuwezi. Mwanzo nikianza kazi mimi mwenyewe hakuna mtu angekuita sababu anajua we mwenyewe huwezi hata shika ng'ombe mpaka mwanaume akue. Hata hiyo kushika, kudunga, anaona kama hiyo ni kazi ngumu, lakini ni kazi tu kama kazi yote. Kama ni rainy season, yani ni challenge kabisa ku penetrate through the hizi mabarabara hizi ndogo ndogo hizi, yani unapata kama ni challenge sababu pikipiki inaweza teleza, unaweza pata puncture, you cannot do it mpaka uite mtu akuja akusaidie. Unaweza itwa kazi usiku. Hii kazi usiku kwanza ni unajua kama ni mbali huwezi, unaogopa kwenda sababu ya hata hiyo ya safety peke yake. Tunajua chumvi kwa wafugaji wa Kenya haswa wa dairy. Sasa hii tuko na changamoto ya climate change. Tusitegemee on rainfall feed. Tujaribu kuweka chakula kama vile tunaweka maneno ya silaging, wengine wanakata hay, you can dry it. Hiyo ni kuweka chakula ya kesho. Hii kazi ya extension officer ni kazi ya kujitolea, sababu unataka wakulima wakuwe na disease free and wasikuwe na maugonjwa kwa mashamba yao.
Na at least tukuwe na mifugo wenye wako na afya. Hii kazi ni mzuri sana, inalipa. Tusiseme ni ya wanaume peke yao, we can do it. Ni kazi rahisi. As long as umepitia kusoma hiyo course, unafunza kila kitu, hata hiyo handling ya ng'ombe, very easy. Yeah, so you can do it and you can do it better.